Unusu hapa kwenye Yanayojiri, kwa hivyo usiondoke, tusome pamoja. Karibu sana mtazamaji. Huku amri ya kukamatwa kwa magavana wanaosusia vikao vya Seneti ikiwa imetolewa, viongozi katika kaunti ya Samburu wakiongozwa na naibu katibu wa KOTU Ernest Nadome wamejitokeza kupinga hatua za kukamatwa kwa gavana wa kaunti ya Samburu Lati Lelelit. Akizungumza na waandishi wa habari katika eneo la Longetei, Baragoi, Samburu Kaskazini, Nadome amesema gavana Lelelit ana rekodi safi ya utendakazi na pia amehudhuria vikao vya Seneti bila kukawia kila anapohitajika. Aidha, Nadome amemnyoshea kidole cha lawama seneta wa kaunti hiyo Stephen Tumbutsi Lelegwe akidai kwamba ndiye anayechochea kukamatwa kwa gavana huyo. Wakati huo huo, gavana Lelelit akisema hajapokea mwaliko wowote wa kufika kwenye kikao cha Seneti ili kuhojiwa, huku akimtaka aliye na mwaliko huo kuweka wazi kwenye mtandao.
Amefuata mambo ya kazi, vitabu zake ziko sawa, ameenda kwa Senate, amefanya mambo yote sawa kwa Senate. Ni huyu gavana wetu. Gavana wetu ako straight. Gavana wetu ni mtu is non-corruptible.
Isa siasa kuna challenges, wanataka kukamata governor na kuna challenges pia kwa sababu ni politics. Ni politics. Na tutasimama na governor wetu, tutasimama na kina mama wetu.
Hakuna invitation ya sisi kama Samburu County kwa pia Senate jana tarehe 30 mwezi wa 3 2026. Na kama kuna mtu ako na hiyo invitation, vile nasikia wengine wakiteta hapa, weka hiyo invitation kwa mtandao tuone. As far as I know, mimi sina barua yoyote ya kualika mimi jana kwenda Senate. Jana hakuna.